Ambao walifanya na kufaulu upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, matokeo yao sasa yatambulike na kukubalika kama sifa ya kusajiliwa kufanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne kama watahiniwa wa kujitegemea badala ya kupimwa tena kupitia mtihani wa maarifa, yani QT. Baraza pia limeidhinisha wanafunzi wanaosoma elimu ya sekondari kwa njia mbadala wafanye upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili kama watahiniwa wa kujitegemea badala ya kufanya mtihani wa maarifa. Na mtihani wa maarifa, yani QT, uliokuwa ukitumika kabla kama ulinganifu, yani equivalence, wa upimaji wa kitaifa kidato cha pili sasa unasitishwa rasmi kwa kuwa maudhui ya mtihani huo ni sawa na upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili. Aidha, wanafunzi wote watakaokuwa na sifa ya ufaulu wa mtihani wa maarifa hadi mwaka 2023 wataendelea kutumia sifa hiyo kujisajili kufanya mtihani wa kidato cha nne kama watahiniwa kujitegemea ndani ya kipindi cha miaka 10. Kwa kuzingatia uamuzi huo, Baraza la Mitihani la Tanzania litaanza kufanya usajili wa watahiniwa kujitegemea wa kidato cha pili tarehe 1 Januari mwaka 2024 na wataanza kupimwa mwaka 2024 kama watahiniwa wa kujitegemea wa upimaji wa kitaifa kidato cha pili. Aidha, watahiniwa watakaopata sifa wataruhusiwa kujisajili na kufanya mtihani wa kidato cha nne kama watahiniwa kujitegemea ndani ya kipindi cha miaka 10. Kwa kuzingatia maboresho yaliyofanyika kuhusu usajili wa watahiniwa wa kujitegemea na kwa upimaji wa kitaifa kidato cha pili na mtihani wa kidato cha nne, watahiniwa tarajali wa mwaka 2024 wanaaswa kujiandaa kikamilifu na kufanya mawasiliano na wakuu wa vituo vyao kwa ajili ya kujisajili. Kwa wakuu wa vituo wahakikishe wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa watahiniwa husika ili kukamilisha usajili wao kwa wakati. Ndugu wanahabari, hii ni taarifa yetu ya kwanza. Taarifa ya pili leo ni kuhusu matokeo ya mtihani wa kidato cha sita.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.